Tume ya kupambana na ufisadi humu nchini hii leo imekamilisha msako wa kutafuta stakabadhi zitakazosaidia uchunguzi wa madai ya kupotea kwa fedha katika serikali ya kaunti ya Siaya. Kwenye ripoti iliyowasilishwa hii leo, tume hiyo ilibaini kuwa stakabadhi hizo zitaifaa katika kuchukua hatua dhidi ya wale watakaopatikana na hatia na mali ya umma kurejeshwa katika kesi inayohusisha jumla ya takriban shilingi milioni 870.
Katika msako uliochukua siku 3 kwenye majumba mbalimbali katika kaunti ya Siaya, tume ya kupambana na ufisadi imenasa stakabadhi zikiwemo tarakilishi na rekodi za kidijitali zitakazosaidia katika uchunguzi wa madai matatu ya ubadhirifu wa fedha katika serikali ya kaunti ya Siaya. Madai ya kwanza yakihusisha malipo ya shilingi milioni 400 zilizodaiwa kutolewa kama marupurupu kwa baadhi ya maafisa wa kaunti hiyo na kukiuka amri iliyotolewa na gavana wa Siaya James Orengo iliyositisha malipo yoyote yasiyo ya dharura. Inadaiwa kuwa malipo hayo yalifanywa ndani ya siku 12 ya uchaguzi mkuu wa Agosti licha ya marufuku iliyowekwa na gavana. Baadhi ya wale walio katika darubini ya EACC ni pamoja na Hezron Opio, mhasibu kutoka serikali ya kaunti ya Siaya ambaye baadhi ya majumba anayomiliki yanachunguzwa. Aidha, uchunguzi huo pia utaangazia ubadhirifu wa shilingi milioni 72 zilizotengewa ununuzi wa mashine za chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya rufaa ya Siaya. Inadaiwa kuwa hakuna vifaa vilivyonunuliwa na badala yake serikali ya kaunti iliyetumia vifaa vilivyokuwa vimetolewa kama msaada na hospitali ya Kijabe. Madai ya tatu ya ufisadi yanafungamana na ujenzi wa uga wa michezo wa Siaya. Inadaiwa kuwa baada ya zabuni ya ujenzi huo kutunikiwa mwanakandarasi, gavana aliondoka wa kaunti hiyo Cornel Rasanga anatuhumiwa kubadilisha muundo ulioidhinishwa awali wa uga huo na kusababisha kupotea kwa kima cha shilingi milioni 400. Tume ya kupambana na ufisadi inapania kukagua stakabadhi walizonasa ili kutathmini waliohusika katika ubadhirifu wa fedha na kuanzisha mchakato wa kurejesha mali ya umma. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.